TBC mwaka 2014. Kwa miaka huu mwaka wa 7 sasa hivi tangu tumemfahamu, amekuwa na mchango mkubwa ambao ukizungumzia kama ni kuvaa viatu vyake, hakuna atakayevaa viatu vya Mwalimu Kashasha vikamtosha vikamwenea. Mwalimu Kashasha alikuwa ni zaidi ya rafiki, alikuwa ni zaidi ya mwalimu, na kwa ualimu wake wenye maeneo mawili, akiwa ni mwalimu wa kawaida kwa maana kwamba ni mwalimu kitaaluma, lakini pia mwalimu wa soka, alikuwa ni mkufunzi katika maeneo yote. Alikuwa ni mwalimu na mkufunzi kwa watangazaji, mwalimu na mkufunzi kwa wachambuzi, akiwa amejaliwa kipawa kikubwa sana, mawazo, maarifa makubwa, ambapo kama ni mtu ambaye unafuatilia na kumsikiliza kwa hatua yale ambayo anakuelekeza, hakika hautokwama katika kazi yako yoyote kwenye fani ya uchambuzi na utangazaji. Alikuwa ni mtu ambaye hakika hakuna namna ya kuweza kufukia, kuziba pengo lake. Hiyo ndio kwa ufupi ni hivyo.
Enock Bwigane, umefanya kazi kwa karibu sana na Mwalimu Kashasha. Tukio gani unalikumbuka katika maisha ya kufanya kazi hasa kwenye kutangaza mpira ambalo mlikuwa mnalifanya na likaweka historia katika maisha yako?
Matukio makubwa mawili, maana matukio ya furaha na ya huzuni yote ni matukio. Celebration ama shangwe ya Mwalimu Kashasha wakati ambapo timu ya Tanzania baada ya miaka mingi ilifanikiwa kuqualify kufuzu kwa hatua ya robo finali, ilikuwa ni Simba chini ya kocha Patrick Aussems, ambapo waliwafunga AS Vita hapa uwanja wa Taifa, wakati huo sasa hivi uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi nilikuwa natangaza ile mechi na Mwalimu Kashasha, na bao la mwisho lilofungwa na Chama ilikuwa liliibua shangwe kubwa sana na hamasa ya juu ya namna alivyokuwa shadadia bao kama mchambuzi Mwalimu Kashasha. Hiyo nilimuona kwa mara ya kwanza mwalimu alikuwa na shangwe kubwa sana. Lakini kumbukumbu ya pili ambayo siwezi kusahau ni wakati ambao nilikuwa nami mwenyewe, maana wakati timu ya taifa ina qualify katika finali za AFCON tangu mwaka 80 kwa mara ya pili, finali za mwaka 2019 pale Cairo, Egypt. Mwalimu Kashasha ile mechi ya kutangaza na mimi nilikuwa niko studio. Lakini tulivyokuwa kule Cairo kwa zaidi ya wiki mbili nilikuwa naye Mwalimu Kashasha kwenye michuano ile. Na timu yetu ya taifa mechi ya mwisho tulifungwa na ndugu zetu majirani hapa Kenya. Ni mechi ambayo tulikuwa pamoja katika uwanja tukitangaza hiyo mechi kwa matangazo ya moja kwa moja. Mwalimu alionekana amekwazwa, amekereka, amechukia sana yale matokeo. Kwa hivyo aliongea kwa uchungu na hasira kubwa kama mchambuzi. Haya matukio mawili ambayo siwezi kuyasahau, ushindi lakini pia kufungwa kulivyomvuruga na kumkera Mwalimu Kashasha. Hiyo kwenye kumbukumbu yangu haiwezi kuondoka kwa haraka.
Umesalia wewe sasa, mwalimu kaenda, wewe kutavaeje viatu vya mwalimu ili kuienzi kazi ya Mwalimu Kashasha? Watanzania wengi wanataka kujua Enock Bwigane ameondoka pacha wake ambaye alikuwa anafanya kazi kwa ukaribu, jinsi gani unaweza kuvaa viatu vya Mwalimu Kashasha?
Ni kuyafuata yale ambayo mwalimu alikuwa akituhusia kila siku. Mwalimu alikuwa ni muumini akihubiri sana juu ya nidhamu. Alisisitiza juu ya nidhamu kwamba nidhamu ni jambo la msingi sana katika kazi yoyote, na alikuwa anaongea mara nyingi akaniambia, kamarada, bila kuwa na nidhamu huwezi kufanikiwa ama kutoboa katika kazi yoyote, iwe ya utangazaji na kazi yoyote unayojua hapa duniani. Lakini la pili ni namna ya kuweza kujali na kuthamini na kuheshimu muda. Wenyewe alikuwa anasema Bwigane, inabidi uwe makini katika time management. Haya mambo makubwa sana alikuwa anahubiri. Lakini pia la tatu ni kwamba una kipawa, unajitambua, lakini jitume. Maana nidhamu bila kujituma na kipawa chako hutofanikiwa. Kwa hivyo haya mambo makubwa naamini sio mimi peke yangu, hata mtu mwingine yote na hata watangazaji wa TBC na wachambuzi wakiyafuata hayo masuala makubwa matatu Mwalimu Kashasha, ndio itakuwa njia pekee sahihi ya kumwenzi na kuyaishi maisha ambayo alituhubiria Mwalimu Kashasha.
Nje ya kutangaza mpira na kufanya kazi wote kwenye shirika, kwenye maisha yako ya kawaida alikuwa na nafasi gani Mwalimu Kashasha?
Mwalimu kwangu mimi alikuwa ni zaidi ya baba, maana alikuwa ni baba, alikuwa ni rafiki, alikuwa ni mshikaji wanasema watu wa mjini, alikuwa ni swaiba, alikuwa ni babu, alibeba kofia zote kwa wakati mmoja, alikuwa ni mshauri. Maana mimi kwa nafasi yangu TBC unafahamu ina vyombo vya habari vingi, ina television tatu ikiwemo moja wapo ya mtandao ambao ni TBC Online, ina TBC 1, TBC 2, ina radio TBC Taifa, TBC FM, TBC International, ina radio za jamii TBC Jamii Arusha, TBC Jamii Dodoma. Unapokuwa mhariri wa dawati la michezo ukisimamia vyombo vyote hivi kwa mkupuo, una jukumu kubwa sana katika idara ya michezo. Kwa hivyo alikuwa ni mshauri wangu, akinishauri kila hatua nifanye nini, nimekosea wapi, nirekebishe nini ili kazi yangu iweze kwenda vyema. Na tangu nimekuwa mhariri mwaka 2016, ikiwa ni miaka miwili baada ya mwalimu kuingia ndani ya shirika mpaka leo, huu mwaka ni mwaka wa 5, mwalimu amenishape na kunijenga sana kama mhariri. Kwa hivyo katika hilo nitazidi kumshukuru Mwalimu Kashasha na namuombea dua njema tu apumzike kwa amani.
Natamani kujua kazi yako ya mwisho kabisa kufanya na mwalimu ilikuweje? Ni kazi gani? Ilikuwa ni wapi kwenye maeneo ya kazi, na unakumbuka kitu gani ambacho alikifanya ambako utasema hii ni nembo ambayo nimesalia nayo toka ya maisha ya Mwalimu Kashasha hapa duniani?
Mpira wa mwisho ambao nilitangaza Mwalimu Kashasha ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga Ya hapo uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo Zawadi Mauya alifunga bao la ushindi kwa upande wa Yanga. Na nakumbuka ulikuwa na reflection, tulikuwa tunahesabu zile kona, maana Yanga kama nakumbuka alipata kona mfululizo hivi. Na nikawa naambia mwalimu kwa namna Yanga wanavyo hizo kona zao mfululizo ni kama vile mpira umelalia kwa upande wa Simba, na namna ninavyoona Simba anavyoruhusu hivi wakati wote wanaweza karuhusu bao akafungwa na Yanga Simba. Kanambia Bwigane, unavyoongea ndivyo ilivyo. Football ni science. Football is pure science. Hakuna mafekeche wala usamji wowote. Na kweli ndani ya dakika moja mbili kona imekwenda imekuwa reflected, ikapigwa na Zawadi Mauya ikazaa bao kwa upande wa timu ya Yanga. Kwa hiyo mechi ya mwisho ambayo mimi naikumbuka nilikuwa na Mwalimu Kashasha, mechi ya Simba na Yanga ambapo Yanga alishinda bao 1-0 niyo.
Shukrani sana.
Mwalimu, sisi kama watangazaji lakini pia wachambuzi chipukizi, yani alikuwa ni mtu ambaye ametupika sana kwa muda mrefu sana TBC. Ametufundisha namna ya kufanya kazi kwa weledi wa hali ya juu. Unajua sisi watangazaji na hasa wachambuzi wamekuwa akienda tu pale, unamuita mchambuzi anakaa, alafu anasubiri tu half time aweze kuongea. Lakini mwalimu ilikuwa ni tofauti. Mwalimu alikuwa anakuja na kidaftari kabisa, anaandika kila kitu. Na nilikuwa naongea hapa na Kampira, mchezaji wa zamani, alikuwa anasema utofauti wa Kashasha na wachambuzi wengine ni yule anasimulia kwa udogo sana. Kashasha alikuwa anasimulia toka goli lilipoanzia mpaka goli lilipofungwa, alafu pia anakupa namna goli lilivyofungwa, umbali, kilometa, spidi, nguvu. Kwa hiyo ni ametuachia vitu vingi sana. Naamini kama alivyosema mchungaji, naamini ipo siku tutakuja kumpata mwingine kama yeye, lakini nipige kwa sasa kwa sababu aliupa ladha mpira na akaiheshimisha kazi ya uchambuzi.
Mara ya mwisho unakutana naye mlizungumza nini? Unakumbuka kwa mara ya mwisho ambapo umekutana na Kashasha?
Mara mwisho kabla ya kuumwa kwenye maonyesho Sabasaba tulikuwa tumekaa pamoja kwenye banda letu la TBC na tulizungumza naye masuala ya ile dabi ya Simba na Yanga. Baada ya pale ndo akaenda kwenye matangazo ya mpira, alivyorejea tu ndo akaanza kuumwa. Kwa hiyo ilikuwa kidogo ngumu kuzungumza naye, lakini anakumbuka alichoniambia ni kwamba hasa tulikuwa tunazungumza timu yetu ya TBC tufanye sana mazoezi nini, lakini pia kingine alichoniambia ni namna ambavyo, sio alichoniambia, nilichokiona kutoka kwake, na pia alinigusia namna ambavyo unapokutana na mashabiki wako usiwakimbie. Yeye alikuwa watu wanaweza kuwa kundi lote la watu ili wanamsubiri yeye kuzungumza naye, alikuwa mkimbia hata mmoja. Hajali ni maskini, hajali ni tajiri, hajali ni mtu wa chini, hajali ni mtu mwenye elimu, alikuwa anazungumza nao na anawaheshimisha na anawakubali. Kwa hiyo mwalimu, kusema kweli, ninachomkumbuka ndo hicho, lakini pia swala kubwa ambalo lisisitiza sana, si tu wakati ule mara mwisho naongea naye, wakati wote ni nidhamu ya kufanya kazi.
Shukrani sana. Pole sana pia. Asante.